Illuminati wewe. Njoo.
Hello.
Bro, ni aje?
Hello.
Ni aje?
Poa sana.
Unanikumbuka?
Ai, vizuri sana.
Ulinipigia simu asubuhi kwamba unataka kuingia Illuminati.
Yeah. Yeah.
Hebu nieleze unaitwa nani, unaishi wapi, umri wako ni miaka mingapi, umesoma mpaka wapi?
Mi naitwa Cosmas Kipkorir.
Cosmas Kipkosgei Cheruiyot.
Kipkorir.
Kipkorir.
Yeah. Mi nilisoma mpaka form 3.
Form 3 uka drop out.
Yeah.
Ehe.
Natokea side za Bomet.
Bomet County.
Bomet County.
Ehe.
Yeah.
So ulivyonipigia simu mwanzo, nani alikupatia namba yangu? Maana namba yangu haipatikani hivi hivi.
Hii?
Namba yangu nani alikupa?
Namba yako nilitoa Facebook. Kwa hiyo akaunti yako ya 3 o'clock. Yeah.
Ndio kapata namba pale.
Yeah, ndio nikapata namba pale.
So kwa nini unataka kuingia Illuminati?
Okay. Sababu ya kutaka kuingia ni join better men
Ati?
and nataka kuishi maisha mazuri.
Ehe.
Yeah, sababu
Wataka kuishi maisha mazuri.
yeah.
Describe maisha mazuri.
Yeah,
Describe for us maisha mazuri kwa upande wako ni maisha gani?
maisha mazuri, the betterment of the, yani kujiendeleza. Yeah, nataka kupatana na watu wenye wanaweza jirefusha kiakili.
Okay.
Yes, sababu at some time sipati, yani maybe niko na an idea but I don't get that support.
Okay.
So maisha mazuri ni kuwa na pesa.
Yeah, I think that's the nini, the main.
Kaka, tuongee tu Kiswahili.
Yes.
Maisha mazuri ni kuwa na pesa nyingi.
Yeah.
Sasa kaka, wajua kuingia Illuminati yana masharti makubwa sana.
Yeah.
Na si kitu hivi hivi, kuna stages lazima upitie, initiation na kadhalika, na inafaa uwe mtu ambao unaweza kuweka siri, mtu ambao unaweza toa sacrifices.
Yes.
So uko tayari?
Yes. Yeah, tayari nipo.
How old are you?
Niko okay, I'm turning 29 on 2nd June.
Second June na tatu, una kitambulisho?
On 2nd June, eh?
Yeah, niko na kitambulisho.
Una birth certificate?
Yeah, niko nayo.
Lazima tuconfirm miaka yako bwana, sije tukawa tunaingiza mtoto ambaye hajui kuweka siri.
Yeah, niko nayo.
Maana kuna vitu ambavyo utaona pale ambavyo vitakushtua sana. Unanifahamu?
Nakufahamu.
Haya, sasa kuna masharti ambayo ufaa ufuate. Wacha nimpatie my brother here akueleze mengi zaidi cha ufaa ufanye.
Okay.
Ni sacrifice gani unaweza kutoa?
Kama okay, I sacrifice myself. Yes, to keep that secret. I sacrifice my life.
Na apart from yourself, unaweza toa kafara nani?
Yes.
Wewe katika maisha yako ni nani unaona akusaidii katika maisha yako unaweza peana aende?
Wenye hawanisaidii.
Kwa familia yako.
Sasa wako wengi.
Wa kwanza?
Yeah?
Wa kwanza wataje?
Watatu.
Taja watatu wenye ukipewa nafasi sahihi uwatoe kafara, unawatupilia mbali, wanaendaga kabisa.
So niko na mandugu watano na sisters wa sita.
Okay.
Mimi ndio last born kwetu.
Okay.
Yeah, lakini katika hao majamaa wanaume kila mmoja amesoma.
Japokuwa ni mimi peke yangu sijasoma, au wote wako na kazi.
Okay. Okay.
Babangu aliaga juzi.
Pole sana.
Yeah, so kwa saa hii sina mzazi yeyote.
Okay.
Sasa unajua ni muhimu utoe mzazi. Sasa kama huna mzazi, basi adha ni mzazi wako ama mtoto wako ama mke wako.
Okay, mi kwa sasa hivi,
Kama ni ndugu lazima utoe ndugu wote, ndio itajaza nafasi ya mama.
yes.
So
Uko tayari kutoa ndugu 11?
Sorry?
Uko tayari kutoa ndugu 11?
Yeah, niko tayari.
Uko sure ndugu yangu? Are you serious right now?
Yeah, chochote kile.
Hawa ndugu 11 wakusaidii katika maisha?
Yeah, sioni kama wananisaidia.
So uko sawa tu waende, ubaki peke yako.
Yeah, niko sawa.
sawa. Sasa watatu watapata accident.
Sorry?
Watatu watapata accident.
Yes.
Na kitu usifanye, usiende kwa matanga yao.
Yeah.
Hiyo ndio sharti ya kwanza.
Ah.
Wote watakufa mmoja baada nyingine katika space ya siku tatu tatu. So wakifariki usiende matanga yao. Unanifahamu?
Yeah, nakufahamu.
Alafu kidole chako cha mwisho cha mguu kitakatwa usiku kama umelala.
Okay.
Ukiamka utaona damu tu kwenye kitanda.
Okay.
Hiyo uko tayari?
Uhakikishe hakuna mtu anaona hiyo damu.
Sasa kuna wenye tunalala wote.
Eh.
Eh.
Sasa
Hiyo siku ulale kwa mti.
Sorry?
Kama unalala na watu kwa nyumba sahihi, hiyo siku ulale kwa mti peke yako, mahali hakuna mtu anakuona.
Okay.
Hiyo iko sawa?
Hiyo iko sawa.
ukishatoa hawa ndugu zako 11 na ukatwe mguu, itakuwa umeingia katika stage ya chini kabisa ile.
Ni
Hiyo inaitwa amateur.
Okay.
Lakini ukitaka kupanda stage ya juu kabisa, tutakupatia kofia ya Kinigeria.
Yeah.
Hiyo kofia utaivaa kila siku na uhakikishe hakuna mtu anaona kichwa chako.
Na hapo ndani ya hiyo kofia tunaweka minyoo. Unajua minyoo?
Kinyo.
Minyoo na majongoo, hizo vitu zinatembeaga tembeaga kwa kichwa.
Huu labda najua mabuu, unajua mabuu?
Yeah.
So kichwa chako kidogo itakuwa kama imeoza, na inapooza zaidi ndio pesa zinaongezeka.
Yeah, nayajua.
Kama inaenda kupona pesa zinapungua.
Hiyo iko sawa?
Hiyo iko sawa.
Cosmas, are you ready kupeana hizo sacrifices zote ili uwe tajiri?
Yes. Yeah, niko ready.
Na utajiri wako unataka utajiri wa pesa ngapi?
Uko ready?
Do you know money?
Yeah.
Unajua pesa. So how much do you want?
Okay. Ni ile tu. Okay, ni discuss amount.
Sema unataka I want 100 million, I want 2 million, I want 500,000, unataka 20,000.
Unataka pesa ngapi?
Unataka pesa ngapi?
I want 200 million.
200 million.
You want 200 million.
Yes.
Ushawahi ona milioni 1 hata kwa macho yako, kwa maisha yako wewe?
Sijawahi.
Sasa milioni 200 unazijua wewe ni pesa ngapi?
Huyu hajakuwa tayari. Maana hizo sacrifice zote anafaa apate bilioni 2. Sasa 200 million hiyo ni pesa kidogo sana.
Hiyo ni pesa ya chini sana.
Huyu atatoa siri yetu nje huyu.
Wewe ni kama utaenda kutangazia watu wewe ni Illuminati.
Yeah, la.
Sasa ndugu yangu, sharti la mwisho, tunataka kukata kizazi kabisa.
Yes.
Uko tayari?
Sorry?
Tunataka kukata kizazi kabisa, hutawahi kuupata mtoto. Uko tayari?
Niko tayari.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Sasa wacha tunapitia hizi issue, alafu tutakuwa tukupigia simu baada ya jisali moja tuweze kujua board imedecide vipi.
Okay, alafu
Naam.
hope hujaniweka hewani lakini.
Hauko.
Eh?
Hauko.
Okay.
Sawa.
Haya.
Tutakupigia simu in 1 hour's time.
Okay.
Vijana,
This is a Kenyan ambaye amefunzwa na wazazi wake, amelelewa na ndugu zake nyumba moja, lakini kwa sababu ya utajiri ako tayari kuwatoa ndugu zake wote mpaka wazazi.
vijana, vijana. Guys, Guys,
Na unataka kwamba ufanye hivyo ndio uwe tajiri. Hey. Hey.
wadau, it is never that serious.
Bro, twenzetu.
Tutakuja tumpigie simu huyu kijana anaitwa Cosmas, tumkalishe na tumuongeleshe, tumwambie awache ujinga.
Awache ujinga.
Oh girl, oh girl.